Nyie. Yuko Masanga bado yuko kwenye Krismasi na mwaka mpya.
Anaitwa Side Mkola,
Na anabeti kizamani.
anaitwa Mkola. We we
Anabeti kizamani. Imelala hiyo, imelala hiyo, imelala hiyo, imelala hiyo, imelala hiyo, imelala hiyo.
Moto mama moto moto amekanyaga moto.
Hatari.
Wenye maneno maneno cha moto watakiona. Wenye maneno maneno.
Chenyewe kile kimetolewa rangi, sijui kuna nini mule. Inawezekana kuna nipa. Sio bure.
Hasa ukisikia nature, nature ndio hii hapa.
Haya.
Yaani ngumi zinaanza, lakini pia tuna enjoy na mambo mengine.
Jokeli. Jokeli.
Yeah.
Tusogee mbele tuangaliane kwanza. Baba, tafadhali tusogee mbele.
Tufanye face off hapo, tutazamane kidogo Mkola pamoja na Saidi Hakimu.
Hatari.
Hii ni vita pia.
Alafu ana bonge moja la katakei lakini aliendi chini. Yaani ile balansiwa kidogo che limerudi, che limerudi. Babu. Mpinzani kwanza kashapigwa na ile harufu. Harufu yenyewe knockout.
Asante sana Saidi Hakimu, wewe ni mtu ambaye tumekuzoea, sio mwongeaji sana, lakini dakika moja na kitu gani cha kumwambia Mkola, kwa sababu anasema Mkola kesho wewe atakupiga kama hatakuja kupigana tena.
Babu huku. Hatari.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hii leo niko mzima wa afya, na pia nipende kuipongeza kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa nafasi hii mpaka hii leo. Wamenisimamia vizuri, wamenipa mafunzo mazuri. Kesho kiukweli ninakwenda kuonyesha kazi na tunakwenda kumtengeneza yule Saidi, yaani tunaenda kumtafuta real Saidi. Jamani, masaidi katika top wapo wengi, wapo wengi sana, lakini mmoja wapo ambaye kwamba amekubali kuona kabisa anao uwezo wa kuupima umoto. Tukutane kesho. Wakikwambia hawakioni unachokifanya, waambie kuwa kazi ngumu, tabu ipo kwa vipofu, ndio ambao kwamba wanapata shida sana katika uonaji.
Hatari. Mkurugenzi, kuna kitu nimegundua hapa. Zaidi ya ngumi, mpeni nafasi ya marketing. Anaongea vizuri sana. Karibu sana Mafia Boxing, kesho nakupiga mpaka ukae. Raundi ya tatu na kumaliza. Usiende tatizo, nitakuua. Mwanangu mwenyewe inakuwaje? Mchaka mwaba usha kumsikia.
Na nachoka kujieleza baba yenu Mkola Mwandambo. Najua vijana wanataka kuja kupima moto wa mzee Saidi Mkola Mwandambo, kutokana wanajua na mazingira yangu mwenyewe, mtu wa mama.